Wakenya bana, tumewavulia kofia. Sisi ni Watanzania, tunagombanaga sana kwamba sijui Kiswahili cha nani, sijui Kiswahili ni cha Tanzania. Tumewaachia, chukueni.
Chukueni kwa hizo reaction zenu baba, chukueni na Diamond mchukueni.
Kwa masava ya kwenu.
Ya kwenu.
Chris Brown kacheza nyimbo ambayo nyinyi ya kwenu.
Watu duniani wanaweza kufanya wanavyotaka, wanaweza kutusema wanavyotaka, wanaweza kutoa matamko wanayotaka. Niwaombe, katika matamko yanayotoka, ni vyema wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mkafanyaje, mkajibu kwa haraka, mkachukua hatua za haraka, aidha kutoa ufafanuzi, kukanusha, au kama ni la kweli kukubaliana na kuchukua hatua za kurekebisha.
Kuna Afrika alafu kuna Kenya, au kute wa Kenya sio wa Kenya. Hawa watu nimewavulia kofia, nimewavulia ndala, nimewavulia kila kitu. These people are not scared of nothing. Nothing. Yo. Watu mnasema oh, sijui jeshi la Tanzania sijui nini. Hakuna, sisi ni waoga. In short, kwanza ni watu ambao we don't really care. Wa Tanzania we don't really care, yani wachache sana we care, ila wa Kenya, don't play with these people. Mimi waliponichangamkia TikTok wakabana account yangu, umoja wa watu, it's in another level, it's in another level. Kenya, Igwe, you are the master.
Unajua Tanzania wanajifanyanga kila wakati venye ao tunashindana na kila kitu, oh sijui Kiswahili ni chetu, sijui Kiingereza ni nini, bla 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 bla. Wanajidanganyanga venye oh unajua Kenya na Tanzania ni ndugu, watoke nitoke, so kama ni kushindana tumeshindana tu hivi kidogo kiuchumi tumefuatana. Like Tanzanians hamwezi fikia kiburi yenye Kenyans wako nayo. Unaona kiburi yenye tuko nayo msee, hata sisi wenyewe hatujui tulitoa wapi. Una get like hamwezi kuwa ndugu zetu wakati kiburi yenu hata ifiki kota ya yetu, unaona? Hamwezi like I thought mtarespond at least mseme kitu, but sasa mtu mwenye nadhani atawasaidia Mwijaku, hebu sikia kitu
Jamani, kuna mama, kuna mama, kuna nazi, kuna mama.
ambie sasa Mwijaku, na ule ndio mtu mwenye nilikuwa nadhania hata like Tanzanians manze. Kenya is not a country. Like Kenya
Katika Afrika Mashariki, Kenya ni mahali pekee ambako kuna uhuru wa kisiasa. Hapa mtu akisimama na kumkosoa rais haletewi watu wa kuja kumkamata na kumpoteza kama ilivyo kwenye nchi zingine majirani zenu. Hapa vyombo vya habari vinaandika uchafu wa serikali bila uoga. Hakuna kufungiwa magazeti, hakuna waandishi wa habari kutishwa. Majirani zenu hatuko hivyo. Kwa hiyo Kenya ni mahali salama sana. Kwa kweli nikisema hali ya maisha ya Kenya ni ghali, nitakuwa nazungumza kitu ambacho sikijui. Ninasikia watu wengi wanalalamika kwamba hali ya maisha imepanda sana. Nyie mnaoishi Kenya mnajua zaidi kuliko mimi. Nchi zinategemeana na zinategemeana kwa mikopo, kwenye nini, kwenye mikopo. Issue, swala la muhimu always ni tunakopa kwa sababu gani? Tunakopa kwa masharti gani? Hao wanaokopa tunawadhibiti kiasi gani? Nina mashujaa wengi sana katika siasa za Kenya, na mashujaa wengi sana. Kwa mashujaa wangu ni wale walioitoa Kenya kwenye utawala wa giza wa chama kimoja na kuileta kwenye demokrasia yenye katiba mpya. Wako wengi sana. Natamani siwezi nikataja mmoja au 10, wanahitaji kutendewa haki wote. Nchi hii ina mashujaa wengi sana wa kisiasa.
is not a country. I think Kenya is a continent. Kenya is a continent on its own. Like hatuna mfano, please. Nyinyi ni jirani zetu, lakini sisi si ndugu atoke nitoke, sawa? Kama sisi ni ndugu atoke, kama sisi ni mandugu zenu, basi nyinyi ni mandugu zetu wadogo, please, yeah?
Mark that. Nyinyi ni mandugu zetu wadogo, hatuwezi kuwa ati sisi tumefanana na nyinyi ati toka nitoke. How? How? Ebu okay, hatupendi Kasongo, to be honest, yeah? Hatupendi Kasongo. But wacha ifikie to the point yenye maybe mtu ameattack Kasongo tu hapo online. Unaona? Yani Kenya na mashida zetu ni sisi na shida zetu. Please. Lakini sisi tukiamua kukuattack, tunakuattack na tunakupiga na
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Kwa kwenu. Unaget? Jaribu kuattack Kasongo hata kama tumpendi, tuta defend mtu wetu. Once wewe ni Mkenya, uko na damu ya Kenya, tuungane mikono pamoja kazini, sawa? Tunachukuanga kila kitu personal, tunachukuanga kila kitu very serious. Unaget? Hawa vijana wenyu wenye nilikuwa nadhani wanaweza saidiana online, at least waonyeshe venye wawapatie moyo, ni hao wanashinda wamesa.
Samia ni mbovu, ni mbaya zaidi ya Magufuli.
Mi nitakwambia ukweli, Kenya ndio kama capital ya East Africa. Trust me, mi nimekuwa kwa nchi zote za East Africa. Kenya ni capital ya East Africa kwa vitu vingi, infrastructure, education. Wakenya wana akili ya? Ukiona Kenya imemkubali kiboko ya wacha pamoja na akili walionayo wa Kenya, basi kweli Mungu tunaye.
Kabisa.
For real. When you're talking about Kenyans, you're not talking about nonsense people. Unaongelea watu wenye wako smart. Kwa elimu, Kenya, East Africa wanaongoza. Infrastructure, pesa yao yenyewe. You guys, sijajua Mungu aliwafanyia nini. Nabii, Mungu nikipata neema.
Sasa wanashinda wamesupport Kenya kila mahali. Oh, Kenya ni nchi mzuri. Oh, ni Kenya ni nini? Sasa utaanzaje kugeukia country imekusaidia? Like, this is capital city of Africa, maze. In fact, this is the continent in its continent. Yeah? Sisi tuko tu sisi. Sasa nyinyi, please don't levelize yourself with Kenyans. Wachana na sisi tukae, please. Venye Samia ametaka kushughulika na sisi, hata hivyo mmeamua kunyamaza, amefanya vizuri because, lakini hata nyinyi mnabo, yeah? Si hata mrespond please, mnafanya hii kitu inabo, tafadhali, yeah? Mnafanya hii kitu inabo, mnafanya tunaonekana tumewakalia sana. Unaona mnafanya tuonekane sisi ni wabaya, sisi ni wachokozi. Hapana. Tafadhali respond. Mwijaku sema kitu.
Please, you Kenyans, we respect you.
Eh? Si baba leo ama baba lani.
Wote mimi na Mwijaku hatuna elimu yoyote.
Wewe huna elimu.
Mwemba Huyu sio Mwemba.
Sema mimi sina elimu.
Cheti, kile cheti kimeandikwaje?
Mwemba Bate.
Sasa wewe ndio Mwemba. Wewe ndio Mwemba.
Ndio Mwemba.
Sasa Mimi next week taonesha Mwemba ni nani.
AKA Mwijaku.
Au sio bwana? Mwemba ni nani ambaye mtamuona live na vyeti vyake vya kuzaliwa.
Semeni kitu please. Tunataka kusikia from you maze. Eh? Tunataka kuwasikia mkisema kitu. Mkinyamaza hivyo sana mnatupatia wasiwasi. Mnatupatia wasiwasi sana.
Majina naitwa Nuru Okanga, kijana mchapakazi na kijana msema ukweli, the only man mwenye anaongeanga ukweli kwa youth na ako na stand ni Nuru Okanga. Niko hapa kwa kuongelea mambo mawili na kwa urefu ama kwa upana kufafanua. Number one, tumeona juzi Mama Samia Suluhu Hassan alidharau wa Kenya kuita Martha Karua na former Willy Mutunga ati ni activist. Hiyo ndio kitu mimi imenikera sana, kwa sababu Martha Karua, Mama Martha Karua ni lawyer ambaye amebobea, na katika sheria Mama Martha Karua ni lawyer wa East Africa, inafaa tembee popote kuwakilisha watu. Na Mama Karua hapa Kenya tunamheshimu kama aliyekuwa deputy party wa Azimio, hata kama tulilose, mimi naheshimu Martha Karua. Suluhu Hassan alisema ya kwamba ati kuna baadhi ya watu wameharibu nchi yao, wanakuja huku kwetu wanataka kuharibu.
Na hao watu ni ma-activist. Shame on you, Suluhu Hassan. Nimeona mtu mwingine ananitumia kwa audio kwa WhatsApp. Ananiambia ati mimi nimefanya madharau kutukana Mama Suluhu Hassan. Mimi sijatukana Mama Suluhu Hassan. Mimi nimemwambia ukweli. Heshimu wa Kenya na uheshimu viongozi wetu. Willy Mutunga ameshakuwa jaji mkuu, ni retired judge, ni retired wakili in this country. A big wakili. Kiswahili, Kizungu, when I'm saying a big judge, Suluhu, you cannot understand because you don't know English. Najaribu kusema Jaji Willy Mutunga ni mtu mkubwa, aliyekuwa mtu mkubwa kwa hii Kenya kwa mambo ya uwakili na kwa mambo ya sheria. Amesoma law mpaka amehitimu. Nyinyi wewe mama Suluhu Hassan, nilikuambia na bado nakuambia, hapa Kenya venye unatuonanga hapa Kenya, tunaweza hack system ya Tanzania yote, kila kitu isimame. Na sio mtu wa university ana hack, ni mimi Nuru Okanga, standard 8 dropout, ndio nita hack hiyo system. Kwa sababu hapa Kenya nilikuambia mtu akifika standard 2 kwa historia ya Tanzania ni university material. Standard 2 ya hapa Kenya, Tanzania ni university. Nyinyi hamna masomo ile mnakuja kutu lecture nayo. Wewe hata Mama Suluhu, you don't English. Haujui Kizungu, hujaiongea Kizungu. Angalia venye Kenya watu wanamwaga Kizungu. Wakina James Aggrey Orengo, wakina Raila Amolo Odinga, wakina Babu Owino, kijana mchapakazi, anaongea Kizungu mpaka Salia, sijui Salia ama Salu, Samii, sijui Samii ama whatever. Kizungu ya Babu Owino akiongea hiyo Kizungu, Suluhu anaweza pupu kwa sababu anafikiria anatukanwa, kumbe anaongeleshwa Kizungu, natural English, super English yenye imeenda shule. Babu Owino ako na digrii 10. Nilikuambia jana, mtu kama Wajackoyah ni mtu mmoja amebeba digrii ya Watanzania mzima. Wewe unatuambia nini Mama Suluhu Hassan? Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, ulisema ya kwamba sisi wa Kenya maactivist tuko na wewe, tunataka kuharibu uchumi ya kwako. Nataka nikuashue Mama Suluhu Hassan, hapa town viwete wanavuka kutoka Bisili wanaingia hapa town omba omba. Kama uchumi ya kwako ni mzuri, kwa nini usitengenezee viwete maisha mzuri wakae kwako? Wanakuja hapa kutusumbua, wanakaa kwa barabara na mabaiskeli. Sisi Kenya hatuna viwete. Viwete wale wako town wote tunasanya kutoka hapa Tanzania, wanakaa hapa tunawalisha. Pesa ya Kenya iko na dhamana kuliko Tanzania, kuliko Uganda, kuliko kila mahali. Kenya ndio iko na pesa. 1,000 ya Kenya inanunua shamba Tanzania eka 10. 1000 only ya Kenya hapa. Na kama nadanganya, kwa nini wa Tanzania wanakuja wanapaki hapa Gikomba, wanauza mandizi, avocado, nyanya, tomato? After 1 year wanaenda Tanzania wanadanganya watu hao watu tumekuwa Amerika. Na wamekuwa tu hapa Gikomba. Gikomba is the most population in this country kwa biashara, na mahali wa Tanzania wamejificha. Hizi shule zetu kuanzia hapa Bisili na Manga hapa, watoto 15% ni kutoka Tanzania, kwa sababu Tanzania elimu haiko. Na mimi niliambia Mama Suluhu Hassan, ukikuja hapa Kenya ukuwe mwalimu, wewe unaweza fundisha tu mtoto wa PP1, hata grade 2, grade 3 hauwezi. Juu mtoto wa grade 3 hapa Kenya akisiaga kizungu unafikiria ni mtu ameenda US akarudi, na ni mtu wa grade 3 hapa Kenya. Ulitusi tu kidogo tukahaki server ya maaskari wa kwenu, na bado hata tutahaki simu yako. Kupiga simu wewe Mama Suluhu Hassan hautapiga this week, huwezi piga simu.
Ndio utajua Wakenya ni watu wamesoma na wamehitimu. Heshimu Wakenya. Wakenya tunalisha Watanzania wengi wengi sana. Hata ukiuliza the sitting president William Samoei Ruto atakwambia wale Watanzania anashughulikia hapa Kenya ni wengi. Wewe hauna discipline ya kuja kuita Mama Karua na Jaji Willy Mutunga na yule nani wa Mombasa yule anaitwa yule umefungia kwa hoteli. Ati unasema ni maactivist na hao watu Martha Karua ana makaratasi yako mahali umefika education. Martha Karua hapo ndio sasa, hiyo ndio primary ya Martha Karua. Mahali umefika education, unaona uko the best makaratasi. Wewe ushaiona kizungu ya Martha Karua wewe? Mama Suluhu Hassan, do you know English? Can you tomorrow address me to English? Or today? Do you know English, Mama Suluhu Hassan? Do you understand English? When I'm me Nuru Okanga, I'm standard 8, but I'm trying to speak English. You are Suluhu, you are from 4, drop out, C minor, ama D minor. Wewe Mama Suluhu Hassan, standard 8 ile ya Tanzania ulipata max 80. Mimi nimepata 277, nimekupika. Don't lecture Kenyan. Sisi ni watu werevu. Usituone tumenyamaza ufikirie sisi ni wajinga. Tanzania ndio inaongoza kwa mambo ya ushogazimu. Tanzania, ukitaka kujua watu wa mashoga, wale watu wajaoa Tanzania. Waimbaji wa Tanzania wote, hakuna mtu ako na bibi. Diamond bibi yake ni P Diddy, na P Diddy alifungwa kwa sababu ya hiyo tabia. Wewe Suluhu Hassan umechukua Diamond ndiye anakuchapia ngoma yako kwa kampeni, ati tunamleta Mama Suluhu, tunamleta. Kumbafu wewe. Wewe ni shoga, umepanuliwa nyuma. Mama Suluhu Hassan, leave alone Kenya. Try to speak about Kenya. You are going to see. Hata hii imekupita tu kizungu. Jaribu Kenya tena, utaona ile kitu hujaiona. Hii kizungu yenye naongea hapa, Mama Suluhu Hassan, you cannot understand. You are a slow learner. Ala, Kenya tuko sawa in education. Ukitaka madaktari wale wamehitimu Kenya. Saa hii wale madaktari wanafanya kazi Germany, Europe, kule South Africa na Nigeria kule, wanatoka hapa Kenya. Ukitaka wale maloya wamebobea East and Africa, Kenya. Sasa wewe ebu Mama Suluhu Hassan ama wa Tanzania mnajipiga na Kiswahili, mnatushindia tu Kiswahili. Na Kiswahili utaenda kuongea na Joe Biden Kiswahili. Sisi hapa Kenya mtu akifanya ushoga ring, mtu akijaribu mambo ya ushoga, huyo juzi nani alikuwa anataka kujaribu Kasipul, alikuwa anataka kujaribu venye tulimpatia indicator, walai Kasipul alibeba mikono juu. Na sisi sheria yetu ya Kenya hatuwezi. Wewe kwanza Mama Suluhu Hassan haujachaguliwa, umekaa kwa kiti ya marehemu. Kama wewe unapenda amani Tanzania na unataka kuwa kiongozi bora, kwa nini umeweka Tundu Lissu ndani? Kwa sababu unajua Tundu Lissu atakushinda kwa election. Na hii ujinga ya Tanzania hatukushika upinzani uweke ndani, hapa Kenya jaribu. Jaribu shika Raila Odinga, jaribu. Hata Ruto mwenyewe anajua. Na ndio unaona Raila amechukuliwa huko. Haizi huwezi shika Raila Odinga hapa Kenya. Serikali zote, yule mwenye alikuwa na hiyo ujinga ni Moi, na hiyo iliishwa na wakati. Kwa hivyo nyinyi wa Tanzania naona mko na kelele sana, wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya. Wa Kenya, sisi ni very wise man. Intelligent man. Very wise man. Tanzania, don't speak about Kenya. I'm warning you. Keep quiet. Hata hii kizungu hamjui. Mnyamaze kimya. Kimya. Kizungu hamjui. Mnatushinda na Kiswahili. Lakini kizungu, my friend. Hey.
Me, I'm speaking natural English, natural. Kiswahili yenu haieleweki. Nyinyi mnatuambia nyinyi watu, wewe Mama Samia Suluhu Hassan, wewe ndio umeleta hii shida. Na wale watu wanaingia kwa inbox yangu mkinitumia voice ati Mama Suluhu Hassan, ati Nuru Okanga wewe, ati sijui umefanya. I don't care. I don't care. Mimi ni mwanaume. Na nyinyi kama Watanzania mnasema hamtukutaki kwenu, tutabeba viwete zenyu zote tuweke kwa lori, tumwage pale kwa mpaka azifuke. Omba omba. Na nyinyi pia mnadharau Kenya. Na Kenya inalisha, Kenya ndio Afrika mzima, Kenya ndio parastatal. Parastatal, Kenya ndio kama Amerika kwa nchi za Afrika zote. Kenya ndio inapenda wageni. Ukikuja Kenya, Watanzania wanauza kahawa, wa Burundi, wa Kongo, Masudanese, ma Nigeria. Hapa Kenya ndio wanakuja kwa sababu pesa yetu iko na dhamana. Nimesema 1,000 ya Kenya inanunua shamba Tanzania eka 10. Wewe Mama Suluhu, wewe. Hii wiki wewe ni kichapo juu ya kichapo. Na hii habari ikufikie. My name is Nuru Okanga. Can you search me in my Facebook? Subscribe my Facebook. Comment my Facebook. Comment my TikTok. Comment my Instagram. Do you know Instagram? Do you know, where Mama Suluhu, do you know Instagram? Do you not write Instagram? Do you not write my phone? Do you not write phone? Mama Suluhu Hassan in English, not in Kiswahili. Respect Kenya. Please, Mama Suluhu Hassan, respect Kenya. If you cannot going to respect Kenya, I'm going to deal with you one on one, publicly, personally. Wewe, mheshimu wa Kenya, nyinyi wa Tanzania, nimeona mko na kiburi na mnafanya kiburi, na hapa Kenya ndio Boni Mwaitege akitaka kununua gari anaitwa anaimba hapa Kenya, tunamchangia pesa. Ushaiona mwimbaji wetu akikuja huko Tanzania kuimba, kuperform? Ushaiona? Rose Muhando amekaa hapa Mombasa mpaka tumempea shamba, tumempea visa ya Kenya. Alafu nyinyi mnadharau wa Kenya. Mheshimu wa Kenya na Mama Suluhu Hassan, uapologize kwa hiyo maneno uliongea. Uombe msamaha kwa viongozi wetu. Martha Karua si activist. Willy Mutunga si activist. Wale ni watu wamesomea law katika nchi yetu ya Kenya. Tupatie heshima, tuwapee heshima. Na kama hamtaki kupeana heshima, mtajua ni kwa nini kuku inakojoa pamoja na mafi hapa Kenya. Mtupee heshima, kwa sababu nyinyi wanamuziki wenu wote wanakujanga hapa Kenya kuperform. Hata Diamond every year December anakujanga hapa kuperform. Sasa perform huko Tanzania. Na hii mwaka tumesema sisi kama vijana wa Gen Z tumeapa juu ya hiyo matamshi yenye Suluhu alitoa, popote Diamond atapanga event, popote Diamond atapanga event, my friend, hiyo event haitafanyika. Usijaribu Diamond kukuja hapa Kenya. Na bado nyinyi kama waimbaji, ukijua umeshakanyaga hapa Kenya, Boni Mwaitege, nani Christine Shusho na Nyuki yule anaimbanga Nyuki, yule alikuwa mwizi akakata mkono na akaokoka. Tafadhali muingie kwa social media muombee president wenu msamaha, kwa sababu amewamwagia unga. Hata hapa Jacaranda hamtakanyaga mkikuja kuperform crusade hapa Jacaranda. Na mimi ndio Simba ya Jacaranda hapa, mjue. Kwa hivyo nikiambia Boni Mwaitege don't step Jacaranda, usikie. Na ukikuja Boni Mwaitege, ukijaribu Christine Shusho, ukijaribu, mimi nawaambia kama mchezo, ati president wenyu anatudharau alafu mkuje mperform hapa, tuwawache. Kwani sisi ni Silolana kama Tanzania? Mudavadi pia unaitikia tu waite Martha Karua. Mudavadi, I want to tell you something. Martha Karua pepa zake zimekushinda mbali sana. Wewe hauna pepa, umezoea kupewa. I'm rest my case about Tanzania.
Na nyinyi watu wa Tanzania, nyinyi watu wa Tanzania, ile platform iko hapa Kenya iwezi kuwa Tanzania. Nyinyi zoeeni huko mama, huyo mama ni dikteta, na mkichagua huyo mama mkimchagua ametoa makucha, mkimchagua mtajua amjui. Thank you.